Naitwa Naibu Kamishna wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Goodluck Zelote, ni mkuu wa kitengo cha operations za kuzima moto makao makuu ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Leo mchana tumepokea taarifa ya wito wa moto katika hili jengo la TRA hapa Kipata, na kwa haraka tumechukua mitambo yetu mbalimbali ikiwemo maboza ya maji na magari ya kuzima moto, lakini pia na huu mtambo wetu mrefu wa kuweza kuzima mioto na kuokoa kwenye magorofa. Kwa mpaka sasa hivi operation inaendelea na taarifa kamili tutawapa baadaye, lakini mpaka sasa hivi tuambia tumesha udhibiti kwa 98%. Kwa hiyo tunamalizia kama 2%, then baada hapo tutawapa taarifa zaidi.
Asante. Tunaona umefika katika hili tukio hapa na tumeona tayari ni kama almost wanataka kufanikiwa kuzima moto. Labda kama kamishna unazungumziaje hali hii labda?
Kwanza tunamshukuru Mungu, watumishi wote wako salama na madhara tujafanya tathmini, lakini ni ghorofa ya 5 ambayo inaonekana imepata madhara. Lakini pili ni washukuru sana watu wa zimamoto, wamekuja kwa wakati, wamefanya kazi vizuri, lakini na nyinyi mnaona wana vifaa vizuri, na hii yote ni uwekezaji unaotokana na ulipaji kodi. Mmeona uwezo wao mkubwa wa kuzima kwa haraka, kwa hiyo tunawashukuru sana. Lakini la pili, tunafanya tathmini ya haraka ili walipa kodi wasishindwe kupata huduma walizotakiwa kufanya. Limetokea tatizo, ni nje ya uwezo wetu. Tathmini zitaonyesha chanzo ni nini na tutachukua hatua za haraka ili kuzuia isitokee tena baadaye. Nawashukuru sana.
Labda kamishna, kwenye floor ya 5 palikuwa panatumika kwa ajili ya shughuli gani?
Kwanza rekodi nyingi za walipa kodi hazikai floor ya 5, zinakaa floor nyingine. Kwa hiyo kule juu kulikuwa kuna watumishi ambao wanafanya ukaguzi, kulikuwa kuna watumishi ambao wanafanya mambo ya ununuzi na kulikuwa kuna conference room. Kwa hiyo hatujaenda kuona madhara, lakini kwa maana ya business continuity ya operation za hapa hazitazuia kuendelea. Tutaendelea kufanya kazi kwa sababu taarifa nyingi na namna ya uendelevu ulikuwa haukai floor ya 5, ulikuwa unakaa floor nyingine.